Kila siku tunayumba. Umechoka nini na hizi lana mnazoendelea hapa kijijini nafikiri mchezo.
Fanyeni haraka haraka bana tuondoke.
Ha! Yule mjalana kafata nini huku? Cheki alivyochakaa maskini ya Mungu.
Alivyo kwa sababu mwenyekiti amempoteza kuja huku. Muangalie jinsi alivyo. Jamani. Ndio maana nimekaa hapa nasikia harufu mbaya, harufu mbaya. Ke, jamani.
Tuondokeni tusije tukazaa wengine tunambachanga.
Yaani sio kwa harufu hiyo shosi.
Wewe mjalana, mimi sijali wangapi wanakuogopa. Sijui nielewa. Lakini si ulikataza kwanza kuwa kwa maeneo kama haya. Unajifanya wewe kiburi, jeuri kimekujaa, eh? Au ndio laana imekujaa mpaka kwenye ubongo kiasi kwamba huwezi kusikiliza viongozi wako wanakuambia nini. Muone kule mwana laana mkubwa wewe. Umelaaniwa wewe mpaka kizazi chako. Mbwa mkubwa wewe. Tena nipishe huko nisije kukutemea mate mimi hapa. Unanitisha kwanza, unanitisha kutapika tapika nasikia kitapitapi. Lo. Ha! Hehe! Kashali mwaga. Mazito haya. Hey, mwanamke mzima umelimwaga huku umechina babu chatuki kwa ndimu wala limao. Lo, una haya wewe wala hujui vibaya. Hebu nipishe kwa sije kukutemea makozi mimi.
Mwaga amelimwaga kote kote.
Na bado.
Pole. Nimeweza kuona kila kitu. Naomba nijue kinachokusibu. Inawezekana nikawa na msaada. Sikia nikwambie. Mimi mwenyewe ni mwanakijiji kama wewe. Japokuwa tu nilipata bahati ya kwenda kukaa mjini. Lakini mimi ni mzaliwa wa hapa. Na sisi tunaishi kama ndugu. Haijalishi wangapi wanakutenga, haijalishi wangapi wanakucheka. Na kwenye dunia si kila mmoja atakupenda, si kila mmoja atakuchukia. Kwa nini wanakuchukia?
Lungi.
Lungi?
Lungi ni mwanaume niliyekuwa namthamini sana. Lungi ni mwanaume niliyekuwa nampenda. Tatizo lilipokuja ni pale kupata ujauzito wa Lungi. Kijiji hakikupenda kabisa mimi kupata ujauzito. Nilisema nitamlea mwanangu mpaka Mungu atakapohitaji. Lakini haikuwa riziki yangu. Ila nahisi ni njama na kijiji kumuua mwanangu.
Walimuua? Na maana walimfuata na kumpiga?
Hapana. Walimuua kimazingara.
Hasa kama okay, kimazingara. Na hilo tatizo la nimeona kama wanakucheka ni tatizo gani?
Baada ya kujifungua tu ndipo nilipata hili tatizo la kujikojolea kila wakati na mwanangu kupoteza maisha. Lakini nilimwomba Mungu anisaidie kwa kila kitu. Kinachoniumiza ni kwa nini wanakijiji wanitenge mimi pamoja na mdogo wangu.
Kwa hiyo yani wewe baada tu ya kujifungua kaja hilo tatizo la kujikojolea, wanakijiji hapo wakakutenga.
Na nahisi ni njama yao kunitenga na kumuua mwanangu. Kwanza unajua unazidi kunipa maumivu. Kinachokufanya wewe ili mpaka ujue ni nini? Naomba uniache.
Sikia, haina. Sikia, haina
Hivi Pata wapi ujasiri wa kulisogelea ile shimo takataka, maana sio kwa harufu ile.
Kwa nahisi mimi namguna na mkoa yule. Yule kwangu sio miogo sio magimbi.
Nguvu ya penzi mama. Kwani ulikuwa hujui Tumaini na Kubwa alikuwa wanamgombania Lunge?
Makubwa nilikuwa hata sijui, kumbe ndio maana akapata ujasiri wa kumsogelea.
Mna midomo sana nyie. Tena mtawanyoosha.
sio midomo,
Sio midomo, kulisogelea ile shimo takataka unayaweza, maana anatoa harufu. Mimi pale tu nataka kutapika.
Kwani wewe Kubwa bado unaendelea na Lunge?
Naachaje? Nyinyi mnajua kwamba ndio wenza mwa kijiji. Nyinyi wenyewe pale mnamsogelea sogelea tena leo nije nakuta
mnamsogelea. Huyo ni mvepe. Utajuta mama.
Gato vipi?
Umelijuaje jina langu?
Nimejua kupitia mtu ambaye anajali maisha yako na kuyapenda.
Ni nani huyo?
Kwani kuna mtu mwingine anayependa maisha yako zaidi ya dada yako hapa kijijini?
Hakuna.
Sasa leo vipi tena huko kwenye kuku leo mahindi vipi?
Kwani hili shamba lako?
Hili langu. Hujaniona pale nilikuwa navuna na kuona hapa unanyata. Okay. Mimi sitomwambia mtu yoyote, wala sio kuitia kelele za wizi. Ila nachotaka uniambie kitu hiki kimoja. Kwa nini unaiba?
Naiba kwa sababu mbili tu. Sababu ya kwanza, mganga anahitaji kuku watatu ili aweze kumtoa laana dada yangu. Sio kwamba pesa sina. Pesa ninayo. Ila kila nikienda sokoni kununua kuku sipati huduma. Yote kutokana na laana aliyokuwa nayo dada yangu. Kiufupi kijiji kizima kimetutenga. Kwani hata nikiwa na pesa nikaenda katika gulio au mashambani kuhitaji bidhaa sipati huduma. Kwa hiyo hii ndio sehemu sahihi na pekee ambayo inaweza kufanya na dada yangu tukaishi na kula. Nimeongea yote haya haimaanishi kwamba naona aibu kwa hali ya dada yangu. Hapana. Ila naumia.
Njoo basi chukue mahindi. Gato. Sema ameacha mahindi.
Karibu.
Asante.
Ah, kaka karibu sana.
Habari zenu?
Salama.
Karibu. Mchukulie kiti.
Ah, sijali. Utakaa tu.
Pachafu hapo.
Wala usijali.
Karibu.
Vipi dogo, chapata kuku watatu? Ah, nilikuwa natania. Ah, sasa jamani, samanini, kuna swala moja limenileta ambalo nitamani mngelijua. Katika uchunguzi wangu nimegundua hiyo issue ambayo inaitwa laana si laana, bali ni ugonjwa ambao unaitwa fistula.
Fistula?
Eh.
Fistula nini?
Okay. Fistula ni shimo linalotokea katikati ya kibofu cha mkojo na uke au katikati ya njia ya haja kubwa na uke wa mwanamke ambaye amejifungua kwa shida. Pia shimo hutokea pale pindi ambapo kichwa cha mtoto ni kikubwa kuliko njia ya uzazi. Fistula husababishwa na kusukuma mtoto kwa muda mrefu bila usaidizi wa matibabu yoyote. Kwa hiyo wanawake huchanika katika njia ya uzazi na kusababisha shimo, na ile shimo husababisha uvujaji wa kinyesi na mkojo bila mzazi kujijua. Wataalamu wanasema mara nyingi fistula hutokea kwa wanawake ambao hupenda kujifungulia nyumbani, na takribani wamama 3,000 hupata fistula mara baada ya kujifungua, na hii ni kila mwaka. Hii ni kutokana na huduma duni na kutokuwa na elimu haswa vijijini. Inapelekea takribani wakina mama 800 hufa kila siku, na hii ni dunia nzima. Ila wanawake milioni 20 kati yao wanajikuta wameathirika vibaya na ugonjwa hatari wa fistula. Kuna dalili mbalimbali za fistula, nazo ni kutokwa na mkojo bila kujizuia, Harufu mbaya, maumivu makali sehemu za uzazi. Lakini ugonjwa huu unatibika bure kabisa hapa nchini. Tena matibabu yake anasimamia mama yetu Samia Suluhu. Kwa hiyo kesho twende nikupeleke hospitali ukatibiwe. Sawa Tumaini? Maana ugonjwa huu unatibiwa bure kabisa.
Naona umeamua urudi shule. Naamini hata kuku zitapumua, maana adui yao watu wakopo tena mtaani.
Ulikuwa sahihi kusema kwamba huu ni muda ambao ulitakiwa mimi kuwa shule na si kufanya shughuli ambazo nilikuwa nazifanya.
Gato, kusema kweli nimefurahi sana kukuona ukiwa katika hizo gwanda. Ila nitaumia zaidi pale pindi nitakapokuona uzivai tena. Unajua kwa umri ulionao na wakati uliopo, unapendeza sana ukizivaa hizi nguo, kwa sababu wakati huwa haujirudii.
Nilizivua gwanda hizi kutokana na matatizo ya dada yangu. Unajua binadamu tunapopata tatizo hufanya kila kitu ili tuweze kutatua tatizo.
Inawezekana ukawa upo sahihi kwa unayoyasema, lakini siku zote usikubali matatizo ya kufanya ufanye vitu usivyovipenda. Usikubali matatizo ya kufanya uone tatizo tu njia sahihi ya kuweza kutatua tatizo, ila pigana ili uweze kupata njia sahihi ya kutatua tatizo.
Ukosefu wa elimu juu ya baadhi ya mambo ndio unaleta matatizo, na tunapojaribu kutatua tatizo ndio tunazidisha matatizo.
Basi kasome kwa bidii ili uweze kuja kuelimisha wengine ambao wanatumia tatizo ili kuweza kutatua tatizo.
Asante sana kakangu kwa msaada wako. Umekuwa tumaini jipya katika maisha yetu. Asante sana.
Gamba.
Unasema?
Naitwa Gamba.